Okay, now Juma iko karibu kuisha. Maybe tunaweza ongelea kidogo about single parenting.
Yes.
There are people out there. I don't know single parenting in affect. How does it affect a child? Unapata, especially let's talk of the boys. Wanalelewa na their mothers sana.
Yes.
Unapata watu wanasemanga, "Oh, mtoto ni mother's boy." How does that affect us, especially a man?
Single parenting, what I would really, really talk to women, to the women, parents, yeah, it is don't personalize your child.
Parents about, yeah. Oh my goodness, I love that.
Don't personalize your child.
Don't personalize.
Yes.
And what do you mean by that?
I mean, ninamaanisha tujaribu kulet the society help us to raise the children.
Oh, yeah.
Kwa sababu utakuta mama mwenye ni single anaraise mtoto anakuwa na akona of course pain of the past.
Pain, yeah.
When we talk about single, lazima ikuwe either separation, either amefiwa, either divorced, si ndio?
Yes, yes.
So these three imekuwa imeguza karoho, kuna mahali inakuguza.
Yeah. Yes.
I think knowing that huyu ni msichana ninalea, maybe akona uncle, if ana uncle akona teacher, akona mateachers, if ana teachers kuko na kanisa, counselors.
Yeah. Ama kwa kanisa pastor, counselors.
Try to make this mtoto hache kufeel ni kama yeye analelewa na single mother ama single father.
Yeah.
No, try to mingle your daughter, try to mingle your son, so that you may allow huo mtoto a learn from others, a learn from the other fathers, because if it is a girl, he longs for a man.
Yes. Yes.
Yes, he longs for a man.
Yeah, very true.
Lakini utakuta saa zingine huo single mother hataki.
Ni kama nowadays wanafeel ni kama hawataki watu wajue wana struggle.
Yes.
Anasema we as the single parents we are tunajiweza, anafanya sasa.
Yes.
But I've loved venye umesema ku involve watu because watoto wa kitambo venye tunaonanga wenye walilelewa kitambo, now the you mlikuwa mnapigwa hata na anyone.
Yes.
Watoto walikuwa watu wote.
Hiyo kabisa.
Yes.
Ati if I had a boyfriend, I would not just fear my mami ataniona. Bora rika ya mama iko hiyo area.
Hadi yes.
Neighbor alikuwa mama yangu.
Atakuchuna hata yeye.
Nakwambia nitaogopa. Juu ni either atanipiga, either ataenda kuambia madhe, hakukuwa na siri.
Yeah. Yes.
Hakukuwa hiyo kupersonalize watoto wako. And ilitusaidia sana.
Wow, I didn't know that kusema usipersonalize watoto ina happen hadi inafaa ku happen kwa hii generation, because I thought venye kitambo watu walikuwa wanalelewa na watu wote haifai ku work for us in this generation.
Inafaa kuwork kabisa. Kwa sababu mama, when you like now the streets, when you go to even to in Tao, why do they go with the short to dresses like this?
Wow, I love that. Yes. Yeah. Hakuna mtu akuambia.
Mami ako nini? Na mami ako Nairobi.
Yes.
Hayuko hapa.
Actually, kuna scenario nilipata nayo kwa stage Nakuru one time, actually last week but one.
Yes.
Nikaenda kwa stage and then a driver told me, "Hapo si wale wasichana wenye tulipata pale, there were two girls walikuwa wanashikana mikono wakifanya vitu mbaya mbaya, walikuwa lesbians." And I asked that man, he was an old man, nikamuuliza, "Mbona hamkuwaambia?" Akasema hakuna mtu aliwaambia, tuko tu tunawaangalia. And in my mind I was like, what is happening to this generation?
Because parents are personalizing their children.
Oh, personalizing the children.
Yes. Kwa sababu mimi nikienda kama I think a month ago I met a kagal. That kagal kalikuwa kamevaa nini hizi longi mnazita mams.
Mami jeans.
Mami jeans.
Yeah.
Lakini sasa kamevaa kama boob top. Mimi pangu utaita boob top. Nyinyi mtaita ni style yenyu.
Yes.
But sasa tumbo yote iko nje.
Yeah.
So, and I was with my daughter and I told my daughter, "Wait mama, I need to talk with this kagal. I think alisahau kuvaa top."
Alisahau.
So mtoto wangu ananiambia, "Aki mami, please utaniembarrass."
Wewe utaniaibisha.
Nikamwambia, "No, no, no, no.
I know.
Huyu ni mtoto wangu." I just went.
Yes.
Nikakashika nikamwambia, "Aki mama, cover yourself. These are treasure.
Yeah.
Cover yourself. Anything yenye inaonekananga sana inaendaga iki lose meaning.
Yes.
Just cover yourself.
Yeah.
I know it can be outdated, but hata hizi mom jeans mama zinaweza takiwa.
Yes. Yeah.
Kuna venye naona bado it is smart.
Yeah. It is smart.
Yeah, just do it."
Wow. Incredible. I'm loving this.
You know now, mimi si kusema si wangu ajiachilie, hapana.
Yes.
Mi nakuwaga na uchungu. Kwanza nikiona tusichana nasikia vibaya kabisa.
Yeah.
Another time I saw a guy, jamaa tu ako zile za hivi, msichana msichana.
Yeah, kukaa msichana msichana hivi. Ndio maana saizi kuna gayism and lesbian is so much because children are being personalized by their parents.
Oh my Lord. Yeah. Yes. And I was buying in a shop iko tight sana.
And I knew huu ka kijana kama hajaandamwa na hii spirit ako ndani.
Yeah.
Nikamwambia, "Oh, great man.
Yes.
Sasa uko aje? Unafanya job hapa? You are a great man. You are a great man." I spoke like three times, "You are a great man and you are a great man.
Wow. Yeah.
Na nataka hii kizazi zaeni watoto." I have deposited something to her or to him.
Yeah. Yeah. Wow, that's.